Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani si kwa ajili ya watu wote, na waalika katika maombi.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Baba wetu mwema mtakatifu uishie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia kwa ajili ya kusikia neno lako. Tuombe utatutakaze kila mmoja wetu, samehe dhambi na makosa zetu, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi umeona haji wakati ambao wanakwaya wa Saba na Neema wakiunganishwa wakiwa hapa mbele wakimsifu Mungu. Wewe umeionaje?
Sambamba.
Imekuwa? Hebu funga macho na uangalie mbinguni kutakuwaje. Je, utaimba mbinguni? Hello?
Yes.
Mada yangu leo, will you sing? Je, utaimba? Hilo ndio tunajifundisha. Tumelisoma katika fungu letu kitabu cha Zaburi 146 aya yake ya pili. Mwalimu wangu, kitabu ni cha Zaburi 146 aya yake ya pili.
Nitamsifu Bwana muda ninayoishi,
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi,
nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
nitamwimbia Bwana wangu ningali hai. Angalia kwamba Daudi anavyosimulia na kunena jinsi ambavyo yeye kwa sababu yuko hai katika muda wote atakaokuwa duniani atamwimbia Mungu katika maisha yake yote. Leo ni siku ambayo ni ya uimbaji na ni siku ambayo tunajifundisha tuangalie, je, kwa nini tuimbe na wimbo huu una muhimu gani katika maisha yangu na maisha yako, na tuone wale wao hawaimbi sehemu yao ni ipi. Hebu geukia mwenzako muulize ya kwamba je, kama anatamani kwaya kubwa ya mbinguni, mbona asiingie ya hapa duniani? Umemuuliza hiyo swali? Naamini ya kwamba hajakujibu. Kama unatamani kuimba kwaya kubwa ya mbinguni, Yesu Kristo akituongoza, mbona usiimbe ya hapa duniani? Maana hapa ndio unaendelea kufanya mazoezi ya uimbaji wa wapi? Wa mbinguni. Lakini walioko duniani, Daudi anaponena maneno haya, kitabu cha Zaburi kimegawa katika sehemu tano, na sehemu ambayo tumesoma ni sehemu ya mwisho ambayo inasema ya kwamba nitamsifu Bwana, nitamwimbia Bwana ningali hai. Hebu angalia aliye kando yako, muulize kama ako hai ama amekufa. Hako hai na anaimba.
Ako hai. Ndio. Anaimba.
Amejiunga kwaya gani? Hapa tuko na kwaya tatu, Laini Saba, Kataka na Neema. Wewe uko katika kwaya gani? Na kuna kwaya kubwa ya mbinguni ambayo lazima tuanze kufanya mazoezi hapa duniani. Je, utaimba? Kitabu hicho, msomaji wangu, enda katika 147 haya kwanza, tunaenda mpaka ya 50.
Aya ya kwanza inasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, kumwimbia Mungu wetu,
Inasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kufanya nini? Kumwimbia Mungu wetu. Tulia kidogo. Yaani ni vyema kumwimbia nani? Mungu wetu. Yaani ni vyema kumwimbia Mungu gani? Wetu. Je, unaimbia Mungu gani? Na uko katika kwaya gani? Ya kumwimbia nani? Ya kumwimbia nani? Endelea msomaji wangu.
maana kwapendeza,
Maana kunapendeza,
kusifu ni kuzuri.
kusifu ni kuzuri.
Mstari wa pili, Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu,
Mstari wa pili. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu,
huwakusanya waliotawanyika wa Israeli,
hanakusanya waliotawanyika wa Israeli.
huwaponya waliopondeka moyo.
Tulia kidogo msomaji wangu. Leo hii tunafanya operation rudi kwa kwaya. Wale ambao wametawanyika hamuna budi ila kufanya nini? Kurudi. Maana ni vyema kumsifu Bwana, ni vyema kuungana na kusanyiko ya uimbaji.
48 aya ya kwanza, msomaji wangu.
Haya kwanza inasema haleluya.
Inasema Haleluya!
Msifuni Bwana kutoka mbinguni, mbinguni.
Msifuni Bwana kutoka wapi? Mbinguni. Kumbe hata malaika wakiwa mbinguni wanamwimbia nani?
Bwana.
Mungu. Ehe.
Msifuni katika mahali palipo juu.
Msifuni katika mahali palipo juu.
Msifuni.
Enda 49 aya ya kwanza.
Inasema haleluya.
Haleluya!
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
sifa zake katika kusanyiko la wateua.
Watauwa.
Rudia msomaji.
Inasema haleluya.
Inasema haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko nini?
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. La watauwa.
La wateua. Mungu anatuita mchana wa leo ya kwamba sisi wote tumwimbie Bwana katika kusanyiko la kina nani? La kina nani? Kwani nyinyi hamuongeaji? Huko tunaongea. Halo? Mungu anatuita tumwimbie Bwana katika kusanyiko la nani? Lake la wenye wateua. 50, 150 aya ya kwanza msomaji.
Inasema haleluya.
Inasema haleluya, msifuni Bwana katika nini?
Msifuni Mungu katika patakatifu pake, patakatifu pake.
Katika patakatifu pake.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni katika anga la uwezo wake. Je, niulize swali moja. Je, wewe utaimba? Na kama uimbi uko wapi? Msomaji wangu, 6:5 kitabu cha Zaburi.
6:5.
Aya ya 5 Zaburi. Mkono wa paka na panya, harakisha tufike pale.
6 6:5 inasema maana mautini hapana kumbuka la kumbukumbu lako, kumbukumbu lako.
Aya ya 5 inasema, maana mauti hakuna nini? Kumbukumbu lako.
Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Ya kwamba wale ambao wanaoenda kaburini hawezi wakaimba. 115:17 Zaburi. So ina maana ya kwamba kama mimi siimbi, mimi ni mufu. Ingawa ninatembea, lakini watu wanaponiangalia wanaona mimi ni hai, lakini Mungu anaponitazama akiwa mbinguni, mimi nimekufa, ni mazishi haijatangazwa. 115 aya 17 Zaburi
Aya 17 inasema sio wafu wamsifuo Bwana, sio wafu wamsifuo Bwana,
inasema ati nini? Sio wafu wamsifio Bwana,
wala wowote washukao kwenye kimya,
wala wowote washukao katika kimya.
bali sisi tutamhimidi Bwana
Oh, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na nini?
tangu leo na hata milele, hata milele.
Hata milele. Amina.
Amen.
Wale hawako kwa kwaya waniinulie mkono. Amina. Kama wewe si mwana kwaya, amina. Mungu anatuita mchana wa leo kwamba tumwimbie Bwana tangu sasa hata, maana wafu hawawezi wakamsifu nani? Kama umsifu Bwana wewe ni ingawa unafanya nini? Unatembea, unaongea, lakini ulikufa. Maana wale ambao wako hai wanamsifu nani? Wanamsifu Bwana. Msomaji wangu, Isaya 38, nipe mstari wa 18 mpaka 20. Kitabu cha Isaya yeye ananena nini? Isaya 38 mstari wake ni wa 18, 19 na 20. Mwalimu wangu.
38.
Inasema, sikiza. Nabii Isaya vile anavyosema, anasema namna gani?
38:18, 18 inasema kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Inasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako,
wale wanaoshuka kaburini ama shimoni hawawezi wakafanya nini?
kuitarajia kweli yako.
Kuitarajia kweli yako. Endelea mwalimu.
Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu
Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kukusifu. Rudia msomaji, rudia msomaji.
kama mimi leo.
Aliye hai, aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu.
Inasema aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu.
Walio hai mikono juu, walio hai mkono juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walio hai ndio wanasifu
Inasema aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo.
Inasema aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu Bwana, kama vile mimi leo
Baba atawajulisha watoto kweli yako.
Baba atawajulisha kweli watoto. Tulia msomaji, tulia, rudia tena. Kama hivi leo,
Inasema kama mimi leo Baba atawajulisha watoto kweli yako.
kama mimi leo Baba atawajulisha kweli watoto kweli yake. Endelea msomaji, hujafika 20.
20 inasema Bwana yu tayari kunipa wokovu.
Inasema Bwana yu tayari kulipa wokovu.
Basi kwa vinubi tutaziimba nyimbo zangu,
Basi kwa vinubi tutafanya nini?
tutaziimba nyimbo zangu
Kwa vinubi tutaziimba nyimbo zangu
siku zote za maisha yetu nyumbani mwa Bwana,
siku zote za maisha yangu nyumbani mwa nani?
nyumbani mwa Bwana.
Wewe unaimba wapi? Wewe kama uimbi unaimba nyumbani gani? Ati kwako? Kwako sio nyumba ya nani? Mungu anasema ya kwamba yeye watoto wake wanapopata ukweli huu wa Injili wamsifu katika nyumba ya nani? Mnanipata? Lakini Mungu wetu, ujumbe wa sasa ni ya kwamba je, wewe utaimba? Lakini kujulisha kwamba katika uimbaji Mungu anatuandaa pia katika nyakati zinazokuja. Maana tutaangalia kwamba tuone watu ambao waliimba wakati ambapo walikuwa katika changamoto kubwa sana. Na Mungu anapotuandaa hivyo kama waimbaji, je, utaimba katika hiyo changamoto? Hiyo ni swali. Hebu tumuulize Paulo, kitabu cha Matendo ya Mitume 16, msomaji wangu, anza haya 16. 16. Tuangalie tuone ya kwamba katika changamoto utaimba wakati ambao ni kwema, wakati ambao kunaweza kuwa ni kubaya, unaweza ukajitenga. Je, mtu anasema ya kwamba nimeacha kwaya sababu ya kiongozi. Kwaya ni ya kiongozi? Halo, kwaya ni ya kiongozi? Ati nimeambiwa na mwalimu wa wimbo sauti yangu haijaingia vizuri, asema nimwachie kwaya. Kwaya ni ya mwalimu? Ni ya mwalimu? Kataka kweli watu wanatokanga kwaya? Msidanganye. Huwa watu wanatoka katikati ya mwaka, wanahama kabisa. Neema. Mkianza katikati wanatoka. Hapa siwezi uliza sababu ninajua. Lakini leo ujumbe wa sasa ni ya kwamba je, utaimba? Wale wengine wanapokusanyika kuimba, wewe utakuwa wapi? Maana tunaandaliwa katika kwaya kubwa ya mbinguni. Na kama huwezi imba hii hapa, kama huwezi imba hii hapa, wewe wacha kujidanganya. Mwalimu wangu
Matendo ya Mitume 16:16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
16 inasema tumia habari
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi ukakukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Twende.
Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele,
Akafuata Paulo na
na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu walio wapi?
aliye juu
Huyu ni Paulo akina Sila ambao pepo amewatambua ni watumishi wa nani?
wa Mungu.
Wewe mwanakwaya unaweza mtu akaangalia hivi akakuangalia kutoka juu kichwa mpaka nyayo za miguu akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimbaji wa Mungu. Unajua nikija kuna mwanadada nilimuuliza amejuaje hapa. Nikiwa town nimeingia kwa gari, nimeketi, nikaona mwanadada ameingia, nikamwangalia kabla hata sijaambiwa na mtu, nikasema huyu ni Mwadventista wa Sabato. Na akaja akapita mahali nilikuwa nimeketi, akaambia aliye karibu, naomba unisongee niketi hapa kwako. Na akaketi. Kuketi chini, nikasikia simu inaimba wimbo. Na wimbo huo ulitoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Nikajua huyu ni Mwadventista wa Sabato. Akaongea na mwenzake, akamuuliza laini 7 ni wapi? Huyo akamwambia ni huko, ukifika mwisho unaingia huko ndani.
Nikamgeukia naye akaniangalia, akaniuliza na laini saba ni wapi? Nikamwambia tulia, hapo ndipo naenda. Kwa sababu nilipomtazama niliona ni Mwadventista wa nani? Wa Sabato. Je, unapotembea watu wanapokuangalia wanaweza kusema ya kwamba kweli huyu ni mwimbaji wa nyimbo za kutukuza Mungu? Kuanzia juu mpaka wapi? Wanakwaya nikiwaambia mtoe viatu wa kike, marangi imejaa huko. Tunakutana jioni. Amevaa kiatu lakini rangi amepaka inaitwa nini? Kucha amepaka nini? Now, Paulo alipokuwa anatembea, pepo ambao aliyekuwa ndani ya yule msichana akasema kweli, akawafuata na akasema kweli hawa ni watumishi wa Mungu walio wapi? Endelea msomaji wangu.
Inaendelea ikisema
Inasema
16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akakukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu,
wenye kuhubiria njia ya wokovu.
wenye kuhubiria njia ya wokovu. Endelea msomaji.
18. Akafanya hayo siku nyingi.
Huyo kijakazi akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi.
Lakini Paulo akasikitika,
Paulo akahuzunika,
akageuka akamwambia yule pepo
akageuka, akanena na yule pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Nitakwambia kwa nini wanakwaya saa zingine wimbo hauna mvuto, nitakwambia. Yule pepo akaondoka saa gani? Ile. Endelea msomaji.
19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini ya faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
Imekwisha sasa. Paulo amekamatwa kwa sababu ya kutoa nini? Pepo katika mjakazi ambao aliteseka kwa muda mwingi. Watu wakasirika, wakaanza kumshika.
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Soma 23.
23 inasema 23 kidogo. Inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi
Inasema walipokwisha kuwapiga mapigo mengi kwa sababu ya kutoa nini?
wakawatupa.
Mwanakwaya, ukipigwa utarudi tena? Ukisengenywa utarudi tena? Hiyo kwaya. Oh, hiyo ndio siri. Lakini Paulo amepigwa kiboko. Hebu tuone kama walisimama, waliacha kufanya kazi.
Andiko linasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Inasema wakatupwa gerezani, walindwe sana.
Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Akatupwa katika chumba cha ndani. Tupe habari.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa wakimuomba Mungu.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Hapana, hapana, hawako wanaimba. Wewe, hawako wanaimba.
Inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila
Inasema wako ndani ya gereza. Tulia msomaji. Wako ndani ya wapi? Ya gereza. Wamefungwa miguu, lakini usiku wa manane Paulo na Sila
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
walikuwa wakimuomba Mungu na kumsifu pia,
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
na wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza. Amina.
Amen.
Kumbe wimbo unaleta matumaini. Kumbe wakati ambao wafungwa wamefungwa hapo ndani, wanahangaika usiku wa manane, Paulo na Sila wakasema hapana, Mungu huyu ambao tumekuwa tukimhubiri tukiwa huru, hata tukiwa tumefungwa, tutaendelea kumwimbia. Regardless ya kwamba tumefungwa. Wakasimama usiku wa manane, akaambia Sila simama. Wakaomba, na si kuomba peke yake, wakaanza kumwimbia Mungu. Na wafungwa waliokuwa ndani wakaketi kitako, Wasikize wimbo. Wimbo unaleta faraja, wimbo unaleta matumaini kwa wale ambao wamefungwa. Wanaposikia nyimbo za kumsifu Mungu wanapata matumaini. Wewe ukiwa gerezani utaimba? Je, utaimba? Unapokanyaga kidole yako katika uimbaji, je, utaacha kwaya ama utaendelea kuimba? Useme liwe liwalo, nyuma kamwe, mbele daima. Wao wakawa wakiwa hapa, wewe unafikiria walikuwa wanaimba wimbo gani? Hebu imba 133 katika nyimbo za Kristo.
Popote na Yesu nina furaha.
Na muimbe kama mnaimba.
Sing. Popote na Yesu nina furaha. Anitumapo Yesu ndiyo raha. Asipokuwapo hapanifai. Akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda.
Endelea na wimbo wewe, endelea wimbo, kuna kitu nataka.
Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa angali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria.
Hata nikitupa jungali wangu,
Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala,
Yesu akiwepo naweza lala.
pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, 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 sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda.
Amina.
Amen.
24, tuambie baada ya kuimba hiyo wimbo ni nini kilichotokea?
Mstari wa 24 anasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani.
Nasema 25, 25.
25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Wakiimba nyimbo za kumsifu.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Twende.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Wimbo huo ukaleta tetemeko, earthquake. Nchi ikasimama, ikatetemeka, kwa sababu watu wa Mungu wameamua ya kwamba mahali popote walipo lazima wamwimbie Mwenyezi Mungu, hata kwa gereza.
Amen.
Je, utaimba? Je, utaimba? Jioni tutajifundisha tuone ya kwamba nyakati tunazoenda tutashikwa, wengine watateswa. Je, utaimba? Paulo na Sila wako gerezani, wakaimba nyimbo mpaka mbingu ikashuka ikatetemesha mpaka malango ya gereza ikafanya nini? Tuendelee msomaji.
Hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Milango ikafunguka, ikafunguliwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga.
Tulia hata msomaji, ya kwamba tunaangalia jinsi ambavyo kumbe mahali popote Mungu anapokutumwa, iwe ya kwamba umefungwa, iwe ya kwamba uko huru, unastahili umwimbie Mungu kwa sababu ugali hai.
Unless umekufa. Unless umefanya nini? Hebu niulize swali. Wimbo unaweza ukatoa hasira ndani ya moyo wako. Wimbo inaweza ikatoa huzuni iliyo ndani yako. Wimbo inaweza ikatoa roho chafu ndani yako. Msomaji wangu, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 25. Nikimaliza hata hamtajua, mwezi jua. Samueli wa kwanza 16:25.
25. Andiko linasema hivi 25.
Inasema
Samueli wa kwanza 16. Yangu naona imeishia 23.
Soma hiyo 23, 23.
Inasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi,
Ikawa ile roho mbaya ilipomuingilia Sauli, ndivyo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake,
akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha. Wewe kama uimbi, roho mbaya itaendelea kukaa ndani yako. Hebu nikwambie siri moja nimalize. Ni nini ambao inafanya nyimbo zetu zisiwe na mvuto, zisiwe ikaleta mtetemeko katika maisha ya wanadamu? Siyasema yenu haifanyi hivyo, lakini wacha nikwambie kitu moja. Wagalatia 5:19. Galatians chapter 5 verse 19. Hebu nikwambie kwa nini nyimbo nyingi hazina mvuto katika maisha ya wanadamu. Haimbadilishi mlevi akaacha unywaji wa pombe, haimbadilishi mwizi akaacha wizi. Kwa sababu ni gani? Nipe haya hiyo msomaji. 5:19.
5:19 wa Galatia inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
ndiyo haya
Haya ndiyo mambo ambayo wakati mwingine inakuja kwaya nyingi, inafanya kwamba kwaya nyingi hazina mvuto. Kwa mfano, kwani yule msichana alimwangiwa nini? Si ni Waadventista wa Sabato? Ndio. Kwa sababu gani? Soma maandiko msomaji.
inasema 16 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Inasema ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ushuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo wanakwaya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tulia msomaji. Mambo haya ambayo yametajwa itafanya wanakwaya wengi wasiingie mbinguni. Ati nimewaambia vibaya, siuvute hiyo andiko. Ya mwili, usherati uko ndani, fitina iko ndani, wanakwaya mweka hazina anakula pesa ya wanakwaya, ufisadi umeingia ndani. Ili ya kwamba nyimbo zetu ziweze kutoa watu ndani ya gereza, iweze kufanya watu wengi waache usherati, watu wengi waache ulevi, lazima tuachane na mambo ya mwili. Maliza msomaji, anza kujiandaa. Kama uko ndani ya kwaya, utakuja hapa tukuombee sasa. Na mbili inasema, angalia wanakwaya ulioko hapa, ili ya kwamba kwaya zetu ziweze kuinuka, Mungu aweze kutukuzwa.
22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Fuata mambo haya gani?
Inasema lakini tunda la Roho ni upendo,
Tuwe na tunda la Roho ndani yetu, mojawapo ikiwa ni nini? Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uvumilivu.
Tulia kidogo, uvumilivu. Kama unaacha kwaya, wewe si mvumilivu. Wewe sio nini? Lazima uwe na hiyo tunda ya uvumilivu ili uendelee kumsifu nani? Ungali ha? Tupe habari.
Endelea msomaji wangu.
Inasema uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hapana sheria. Amina. Tuombe Mungu atujalie na matunda haya ya Roho. Wanakwaya wote, hayo yote tuyahifadhi katika mioyo, ili ya kwamba nyimbo ambayo tunaoimbia Mwenyezi Mungu ziwe na mvuto.